Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bibi Zainab nasema hivi, Bibi Alimo ninasema hivi, mimi maisha yangu muda mwingi napata, lakini muda mwingi nadondoka tena nakosa, ila kwa kupambana sichoki, yaani sichoki, naanguka, ila pale napoanguka, jamani, naanguka pabaya. Kuinuka kunahitaji niwe na Mungu sana. Kwa hiyo namtanguliza Mungu ili niweze kuinuka. Katika kutafuta mtu hachoki, anayechoka kashapata, na nahangaika ili kwa sababu niwe natoa, sitaki kupokea. Najitahidi nisiwe napokea kwa sababu nataka niwe natoa, na ndio maana najitahidi kufanyaje? Kupambana. Hatua ya kupambana ni ndefu na ni kubwa, tena kubwa sana. Inahitaji subra, inahitaji uvumilivu. Kuna watakaye kuangusha, kuna watakaye kuzomea, watakaye kuambia hauwezi, haufiki, watakao kucheka. Hayo yote ni mapito. Usichoke kupambana, usichoke kumwomba Mungu, usichoke kuwaombea watoto wako, usichoke kujiombea na riziki yako. Yaani kila riziki yako moja unaipata iombee. Iombee. Wakristo wenzetu wamesema inenee, tena inenee kweli kweli hiyo riziki unaoipata. Usichoke, maana maadui ni wengi, husda, hasada ni nyingi. Eh? Mi nakumbuka yani zamani mama yangu alikuwa akiomba sana dua, na sasa huyu mama naye akili zake vipi? Mbona anakaa kila wakati anaombaomba? Kumbe duniani hapa kuna mambo, kuna mambo, kuna kuanguka. Yaani ukianguka basi kuna kitu kinakujaga kama blanketi hivi zito jeusi linakufunika pap. Usipokuwa na Mungu mama uinuki kulitoa hilo blanketi. Kwa hiyo ni lazima tuamini kama Mwenyezi Mungu yupo na tuendelee kumuomba, tuendelee kuombea watoto wetu sana, vizazi vyetu tuviombee sana. Hasada nyingi, maadui wengi. Sione narudia rudia, nimeanguka. Nipo najitahidi kuinuka kutoa hilo blanketi, lakini hilo blanketi kutoka kwake ni kwa Mungu tu. Tuendelee kumwamini Mwenyezi Mungu sana jamani. Mungu yupo na mashetani wapo, maadui wapo, lakini je, tutaweza vipi? Tupambane na kumwomba Mwenyezi Mungu, kutoa sana, kusaidia sana. Hata kuokota chupa njiani ukiikuta, basi ujue wewe umesaidia, maana ingemkata mtu. Sio kutoa mjue tu pesa, no, no. Hata ukiona mti umeanguka njiani ukauokota ukautupa pembeni, basi ujue wewe umetoa. Kwa hiyo tuendelee kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kutoa kunafanyisha kinga ya mwili, kinga ya riziki, na sana tuwape wazazi wetu wenye mama zenu. Kabla hujafanya lolote, mpe mama yako, jua mama yako amekula, jua mama yako ametibiwa. Kama una uwezo mwekee mama yako bima, mama yako awe na nguo za kubadilisha, mama yako awe na mafuta ya kupaka japo ya nazi. Mama, unaweza ukawa unatoa sana nje, lakini kama hujamfanyia mama yako ukawa mambo hayaendi, ndugu yangu. Kwanza mama yako analala sehemu gani? Mama yako, bibi wewe, mama wewe, babu wewe, mama yako analala wapi? Jiulize, mama yako analala sehemu gani? Ana shuka nzuri, ana kitanda kizuri? Basi wewe usipomwangalia mamako, na Ramadhani inakuja hiyo, Ramadhani inakuja, kamtafutie mama yako futari, mtafutie mama yako nguo ya kufunga Ramadhani, akikaa pale akifuturu mwenyewe, akifanya kanga yake, mashallah. Ehe, mtafutie mama yako nguo ya kusalia Idi, mama yako mzazi. Tuseme si mara ngapi, afu mnaenda kuungana na wenzenu kufanya mabiashara, mabiashara yanaanguka kwa sababu ya nini? Kwa sababu hamwangalii wazazi wenu. Mi mamangu mwenzenu, nishamzika na nimepata faradhi zake, nimepata radhi zake, tena ninajidai kwa ajili ya mama yangu.